Afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akitema cheche mara baada ya kuchukua pointi tatu muhimu dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la KMC. Ameeleza mengi, lakini kubwa zaidi ameeleza juu ya mpango wa Yanga katika kusajili. Yani tunazungumzia katika dirisha hili dogo la usajili Young Africans watasajili wachezaji watatu, wawili wa kimataifa, mmoja ni mchezaji wa ndani kwa maana ya local player, ambapo tayari amekwisha msajili Israeli Mwenda. Kwa hiyo wawili waliobakia ni wa kimataifa, ambapo kutakuwa na striker lakini pia kutakuwa na wing kwa maana ya left wing. So far ni mpango mkakati wa kwenda kumsaidia Max Nzengeli, lakini pia mpango mkakati wa kwenda kumsaidia Pacome Pedro Zouzoua, lakini pale strikers atakwenda kuongezeka ile kwenda of course Jean Othos Baleke ataachwa katika dirisha la usajili dogo, lakini atakayehudhuria, atakayekuwepo basi si mwingine ni of course hatujui ni mchezaji gani anatoka wapi, lakini tunaamini ya kwamba atakuja kuwa ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia Young Africans katika michuano ya ndani, lakini pia michuano ya nje. Lakini wakati striker anaandaliwa kushuka Jangwani, kumbukwe tayari Prince Mpumelelo Dube the Smiling Killer amekwisha ota mbawa. Uwezo wake wa kufunga, confidence yake, namna ambavyo ana receive na kupasi imekuwa ni wonderfully, wonderfully, wonderful, na hii itatufanya tumsahau striker wa zamani wa Young Africans Mayele Fiston Kalala aliyewahi kuika ndani ya Young Africans kwa misimu miwili akiwa na kiwango bora sana. Yuko pale Pyramids Football Club ya Misri, moja kati ya wachezaji hatari na tishio na mwenye mchango mkubwa. So kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ni kuhakikisha tu kila kitu kinakwenda vizuri, na Ali Shabani Kamwe akiwa anapiga story na man of the match tunamzungumzia hapa ni Ibrahim Bacca. Imekuwa ni fantastic kweli kweli, fantastic, fantastic, fantastic. Naam, hivi ndivyo ambavyo inakuwa na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe kwa mustakabali wa klabu. Kila mchezaji anatakiwa ajitume 100% kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri, timu ina perform as it is. That's what.